Naitwa Julius Enoch Moshi, ni mhandisi viwanda kutoka Idara ya Mazingira, Ofisi ya Makamu wa Rais. Tunashiriki katika warsha ya kitaifa kuhusu usimamizi wa taka za plastiki. Hii ni warsha ambayo imeandaliwa kwa ushirikiano wa Ofisi ya Makamu wa Rais na Jukwaa la Warejelezaji wa Taka Tanzania TARA, na ni warsha ambayo inajikita katika shabaha mbili. Moja ni kujadiliana na kubadilishana uzoefu, lakini pia kujizatiti katika kuboresha usimamizi wa taka za plastiki nchini. Lakini shabaha ya pili ya warsha hii ni kuwapitisha wadau katika mkakati wa taifa wa usimamizi wa taka ambao uliandaliwa na Ofisi ya Makamu wa Rais kwa kushirikiana na wadau ambao ulizinduliwa mwaka jana. Sasa kwa nini taka za plastiki? Kwanza, uzalishaji wa taka hauepukiki kwa sababu kila mmoja wetu anazalisha taka kila siku. Kwa hiyo taka ni swala ambalo linamhusu kila mmoja wetu. Sasa kwa nini taka za plastiki? Taka za plastiki kwa sababu moja, hizi ni taka ambazo zinazalishwa kwa wingi. Lakini changamoto kubwa zaidi ni kwamba ni aina ya taka ambazo zinadumu kwa muda mrefu katika mazingira. Tafiti zinatuonyesha kwamba kwa wastani taka za plastiki zinadumu katika mazingira kwa miaka 500 au zaidi. Yaani maana yake ni kwamba zinadumu kwa karne kadhaa. Lakini moja la msisitizo hapa ni kwamba hizi bidhaa za plastiki zimeanza kuzalishwa mwanzoni mwa miaka ya 70, takriban miaka 50 na kitu hivi. Na tafsiri yake ni kwamba taka zote au bidhaa zote za plastiki ambazo zimeshazalishwa hapa duniani bado ziko kwenye mazingira sehemu moja ama nyingine. Kwa hiyo hilo peke yake linaonyesha ukubwa wa changamoto ilionayo, lakini pia inaonyesha mwelekeo ambao si mzuri na tusingependa kuelekea huko. Kwa hiyo lakini pia hii changamoto ya plastiki kutokana na kukua si hapa nchini tu lakini kimataifa, kwa sasa tuko katika hatua za ushirikiano na jumuiya ya kimataifa katika kuandaa mkataba wa kimataifa wa usimamizi wa taka za plastiki. Kwa hiyo hilo peke yake linatudhihirisha kwamba taka za plastiki si changamoto tu ya kitaifa, lakini pia ni changamoto ya kimataifa, ni changamoto ya kidunia.
Kwa majina ninaitwa Dominic Mura Msakala, niko hapa Shirika la Utafiti na Maendeleo ya Viwanda Tanzania TIRDO kama msimamizi wa kiwanda cha kurejeleza plastiki taka. Hichi ni kiwanda wanaita ni kama ni plant ya kuanzia ya kufundishia au pilot plant. Ni kama kiwanda darasa. Kwa hiyo kiwanda hichi mimi ndio msimamizi, na hichi kiwanda kilianzishwa na mwaka 2003 chini ya usimamizi wa UNIDO, ndio walioleta mitambo tukaweza kuiweka pamoja na wao wahusika suppliers. Tulivyomaliza tukaanza kazi mara moja, na kwa muda wa miaka 5 tuliweza kutoa teknolojia ya kuweza kurejeleza plastiki taka ambazo ni chupa za maji hizi ambazo za plastiki ambazo tunaziona, madumu na plastiki za aina zote. Tunafanya recycling ya plastiki za aina nne. Tuna HDP, kuna LDP, kuna PET na kuna PE na vingine vingi. Na pia kwa kipindi cha miaka 5 toka 2003 mpaka 2009 tumeweza kutoa elimu ya kuweza kuhandle au kushughulika na plastiki taka kwenye wilaya zote tatu ikiwemo Temeke, Kinondoni pamoja na Ilala. Kwa takriban wanafunzi 600 au wadau 600 wameweza kupata elimu. Kipindi kile kuna kipindi cha mkukuta, kuna hela ambazo zilikuwa zinatoka kwa serikalini, tumeweza kuwafundisha wadau zaidi ya 600. Ilikuwa ni miaka hiyo, ni muda mrefu kidogo, na kutoka kipindi hicho walikuwa mazingira yalikuwa sio mazuri, mazingira yalikuwa ni machafu nini hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo tuliweza kutoa elimu kwa wadau kutoka hizo wilaya zote tatu Kwa kuja hapa kwa kuwafundisha namna ya kuziokota takataka, namna ya kuzichambua kutokana na aina zake na kuweza kuzisafisha, kuzikausha na mwisho kuziingiza kwenye mashine kwa ajili ya kuzichakata na kuweza kupata malighafi ambayo itatumika tena viwandani. Kwa hiyo kazi tumeifanya kutoka 2003 Disemba mpaka leo, na tumekuwa tukiendelea kutoa elimu kwa muda wote huo kwa wadau mbalimbali wa plastiki wanakuja kututembelea hapa na tumekuwa tukitoa elimu mbalimbali kwa ajili ya plastiki za aina zote, zile ambazo ni recyclable, ambazo zinarejelezeka na zisizorejelezeka. Na mpaka sasa pia tuna incubate au tunatamia wadau wa plastiki ambao wanakuwa hapa kwa muda fulani. Sasa hivi tumeshafanya kama wawili watatu na tunaendelea, mwingine tunaye sasa hivi. Tumeweza kumuelimisha na hao waliopita pia wameweza kupata elimu na kujiendeleza na kwenda kufungua viwanda vingine kule nje kuweza kupatia ajira wananchi na vijana kwa ujumla.
Je, hebu zungumzia kwa siku ya leo, mmetembelewa na ugeni kutoka wapi na wanajifunza?
Leo tuna ugeni kutoka ofisi ya makamu wa rais ambao wamekuja ni wageni rasmi kwenye warsha ambayo imeandaliwa na TARA, chama cha warejeleshaji taka, plastiki taka Tanzania. Kwa hiyo tumekutana na wadau wengi mbalimbali kutoka mashirika binafsi, makampuni binafsi, viwandani. Wamekuja hapa kwa ajili ya kuzungumzia kuhusu plastics. Hizi plastiki tunazihandle vipi? Mikakati ya serikali ikoje kuhusu hizi plastiki? Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kupata elimu, kuongeza elimu ambayo tunayo na tunaongeza zaidi, na tumekutana na wadau tofauti kutoka viwandani na wenye experience tofauti. Kwa hiyo tumekutana pamoja hapa ili kuweza kufuata utaratibu wa serikali au kufuata kile serikali ule ujumbe ambao tumeletewa na mwenyeji wetu mkuu ambaye ni mgeni rasmi, ili tuweze kujua tunafanya nini kuhusu hizi plastiki ambazo tunazo hapa mtaani, kwa sababu plastiki ni fursa. Plastiki sio challenge, yani ni challenge ambayo inatupelekea kwenye opportunity. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya hilo na tunaendelea na vikao vyetu kama kawaida. Kwa hiyo kwa kifupi kuhusu warsha ndio hivyo. Na hapa kwetu TIRDO sio tu plastiki darasa, kiwanda cha plastiki darasa. Pia tuna maabara za kutosha ambazo ziko zenye itibathi. Maabara ya chakula ipo, tuna maabara ya nishati ambayo ina vifaa vyote kwa ajili ya kupimia vitu vyote ambavyo vinahusu nishati. Ukitaka kwa ajili ya kukagua labda una jengo lako unataka tukague kiasi cha umeme unachotumia na kukushauri ni vitu gani vitumike, vitu gani upunguze, vitu gani uweke, na kutokana na afya pia ya mtumiaji, kwa sababu watu wanapokaa kwenye majengo afya ni kwamba lazima upate mwanga sahihi. Mtu mwingine anataka weke taa 10, weka taa 15, hapana. Tunakuja tunakupimia ni taa gani, mwanga gani unatakiwa upate hapa, kama ni sehemu ya kulala, kama ni sehemu ya ofisi, kuna namna ya kushauri na kukuwekea kile kitu ambacho kinatakiwa. Hiyo ni upande wa nishati. Kama nilivyosema, upande wa chakula tuna maabara ya chakula ambayo ni accredited, na pia tuna maabara ya mazingira ambayo inafanya kazi zote za kuhusu mazingira. Kwenye pollution, mambo ya nini, kila kitu tunaweza kufanya na kupata majibu sahihi kwa ajili ya maendeleo ya binadamu na taifa kwa ujumla. Karibuni sana TIRDO.
Naitwa Henry Kazula, ni mratibu wa Jumuiya ya Warejeshaji Taka Tanzania TARA, pia katika mwamvuli mpya ambao uko jumuishi zaidi kwa wadau unaitwa Tanzania Circular Economy Alliance. Mimi ni miongoni mwa waasisi. Leo tumeweza kushirikiana na ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, kuweza kuandaa warsha ya wadau wa plastiki Tanzania. Wamesema ni warsha ya kitaifa ya usimamizi wa taka za plastiki, ikiwa sambamba na kufikisha au kuwasilisha mpango mkakati wa taifa wa udhibiti wa taka ambao tunasema unaanzia 2025 hadi 2030, mkakati wa kitaifa wa udhibiti wa taka nchini wa 2025 2030. Katika warsha hii imetokea kutokana na mwitikio wa wadau wenyewe katika sekta, wazalishaji, warejeleshaji, lakini pia wale waokotaji, ambapo wameweza kuona Kwamba kuna umuhimu zaidi ya kuweza kukutana kama wadau, kuwa na sauti ya pamoja, ikiwemo katika jitihada za kudhibiti taka za plastiki nchini. Naona taka za plastiki nchini zimekuwa ni changamoto ya udhibiti, lakini pia ni fursa kwa wadau mbalimbali, ikiwemo kuanzia waokotaji, pia watu wa viwanda. Katika kuchochea muktadha wa mpango au mkakati wa kitaifa, tunasema sekta ya plastiki inachochea katika ule uchumi rejeshi. Kwa warsha hii ilitokana na mkutano kwanza wa wadau wenyewe kabla kuishirikisha serikali, ambapo waliona kwamba kuna umuhimu wa kuweza kuziwasilisha changamoto walizonazo, lakini pia fursa zilizopo ambazo wanaona kwamba wakiwezeshwa au ikapatikana mazingira wezeshi inaweza zikaweza kuleta tija katika kudhibiti taka nchini. Kwa hiyo leo wadau kutoka sekta mbalimbali ikiwemo waandishi wa habari, waokotaji taka, watu wa viwanda, wanasema wazalishaji, lakini pia warejeleshaji wameweza kukutanika katika ukumbi wa mikutano wa TIRDO hapa Dar es Salaam kuweza kujadili, lakini pia kuja na majumuisho ya pamoja ambayo kama serikali inaweza kushirikiana vizuri na wadau wenyewe katika kuweza kufikia ule uchumi rejeshi ambao tunautaraji.
Kwa majina naitwa Liberata Kawamala, ni mkurugenzi wa Libe Green Innovation. Libe Green Innovation tunajihusisha na ukusanyaji wa taka za plastiki, lakini pia tunajihusisha na recycling na kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na taka za plastiki, faida zake kama biashara, lakini pia na kutoa elimu sana sana kwa wafanyakazi ambao wanaokota taka za plastiki mtaani ambao wanajulikana kama waste pickers, sana sana wakina mama pamoja na vijana. Leo tuko hapa TIRDO kwenye warsha ya wadau wa taka ngumu, sana sana taka ya plastiki, kwa sababu kwenye biashara tunapitia changamoto nyingi, ikiwa ni pamoja na vifungashio ambavyo vinatumika kwenye plastiki, vingine vinakuwa sio vya kurejeleza, kwa hiyo vinatuletea changamoto mbalimbali, zikiwa nyingi ni katika urejeleshaji, uchambuaji, lakini pia na kimasoko hazina masoko nyingine hazihitajiki kabisa. Kwa hiyo leo tumeungana hapa na wadau wengine mbalimbali kutoka serikalini, sekta binafsi, wafanyabiashara na sekta nyingine ambazo sio za kiserikali, kuweza wote kuunganisha nguvu moja na kuweza kutafuta suluhisho la nini kifanyike baada ya hapa, kwa sababu kila kiwanda, kila mdau ameleta changamoto yake ambayo anakutana nayo katika ukusanyaji wa taka za plastiki, na hivyo itasaidia sana kufikisha mawazo yetu na changamoto zetu huko serikalini ili iweze kutatuliwa taratibu, kwa sababu kuna watu kutoka ofisi ya makamu wa rais. Itakuwa ni rahisi kufikisha mawazo yetu serikalini kwa wahusika ili waweze kutusaidia, na tunapoendelea kuhamasisha uchumi rejeshi, basi uwe uchumi rejeshi kwa kila taka ya plastiki.